Alihi wa ashabihi dhawi sharafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab Rasulillah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tupo katika kumalizia mwezi mtukufu wa Shaaban, mwezi ambao unaokaribisha Ramadhan. Wasumia Shaaban liannahu yurmidhu Ramadhan, umeitwa Shaabani kwa sababu Shaabani ni mwezi ambao unakaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waislamu, katika zama zetu za leo, inapofika mwezi wa Shaaban, mwezi 29 Shaabani, yaumu shak, basi kunakuwa na ikhtilafu za watu, kunakuwa na ikhtilafu za maimamu, kunakuwa na ikhtilafu za Waislamu, hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Ikhtilafu hiyo ni ikhtilafu nzima ya mwezi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi, sumu liruyati wa aftiru liruyati, fungeni mtakapouona mwezi na fungueni mtakapouona mwezi. Hadithi hii iko wazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi alipotuambia sumu liruyati, fungeni mtakapouona mwezi, wa aftiru liruyati, na fungueni mtakapouona mwezi. Ulamau wamekuja kukhtalifiana hapa. Sasa utakapouona mwezi wapi? Nchini kwako au mwezi sehemu yoyote? Hapa ndipo zilipokuja ikhtilafu za ulama. Baadhi yao wakasema kwamba Mtume aliposema kwamba fungeni mtakapouona mwezi, maana yake kwamba mwezi unapoandama katika nchi yako, kwa sababu umeuona kwa jicho ile pale. Lakini baadhi ya ulama wakasema no, Mtume hakukusudia hivyo aliposema kwamba sumu liruyati, fungeni mtakapouona mwezi, hata kama wewe hujauona, lakini mwenzako kauona sehemu nyingine, pia unatakiwa ufunge. Ikhtilafu hizi za muandamo wa mwezi zimekuwa ni jambo kubwa leo katika ulimwengu, mpaka inafikia watu wanakufurishana, wanasemana kwa mabaya. Unamkuta mtu katika familia, baba anafungua mwezi 29, mtoto anafungua mwezi 30. Waislamu, tunapokwenda sipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ad-dini nasiha, dini ni kupeana nasaha. Ikhtilafu za ulama sisi leo tumezitafsiri kama vita. Ikhtilafu za wana wa vyoni sisi leo tumetafsiri kama ugomvi, lakini waliopita walikuwa wakisema ikhtalafna, sisi tumekhtalifiana, lakini tulikuwa tunaheshimiana. Leo Waislamu wanapokuwa wanakhtalifiana katika habari za muandamo wa mwezi, basi wanakufurishana, wanatukanana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sibabul muslimu alfusuqa wa qitaluhu alkufra, kumtukana Muislamu zako, kutukanana Muislamu na Muislamu ni ukafiri, ni ufasikh, na kupigana na Muislamu zako ni ukafiri. Inapofika mwezi 29 Shaaban, hapa ndipo utakapokuwa unaona Waislamu wanavutukanana kwa sababu kubwa ya madhhabu. Al-Imamu Abu Hanifa Nu'man alikuwa akisema qawli thawabun qawli sawabun yuhtamalu al-khata wa qawli ghairi khata'u yuhtamalu sawabu. Kauli yangu mimi inawezekana ikawa ni makosa, lakini kauli yako wewe inawezekana ikawa ipo right, na kauli yako wewe inawezekana ikawa ina makosa, kauli yangu mimi inawezekana ikawa ipo right. Anayehukumu ni Allah. Sisi sote tufanye jitihada zetu. Ulama walikuwa wakisema kwamba mimi naweza nikapatia, wewe unaweza ukakosea, na wewe unaweza ukapatia, mimi naweza nikakosea. Kauli thawabun yahtamali al-khata, kauli yangu mimi inawezekana kuwa ni makosa, lakini kauli yako wewe inawezekana iko sawa. Mwezi unapofika muandamo wa mwezi, usije ukamwita mwenzako kafiri kwa sababu kafungua mwezi 30. Usije ukamwita mwenzako kafiri kwa sababu kafungua mwezi 29. Ukijiona kama wewe uko sawa kuliko wenzako, mwachie Allah. Katika Sura Tin Allah anasema Alaysa Allahu biahkamil hakimin, anayehukumu ni Allah peke yake. Miandamo ya mwezi inapofika, Waislamu tusihukumiane, tumwachie Allah. Kila mmoja afunge kwa mujibu wa madhhabu yake anavyomwelekeza. Hizi ndio adab za ilmu. Ulama wamekhtalifiana, walikhtalifiana masahaba, mtume yupo, itakuwa mimi na wewe? Wasia wangu, unapofika mwezi 29 Shaabani, atakayefunga mwezi 29 afunge, atakayefunga mwezi 30 nayo pia afunge. Waislamu, Ramadhani inapoingia watu wote wanatakiwa wafunge, lakini wafungaje? Katika masala mazima ya mwandamo wa mwezi ndipo wanapokhtalifiana wanawavyoni. Sisi tusikhtalifiane, wakhtalifiane wanawavyoni. Sisi tunanukuu na tunafata maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, uelewa wa hadithi ya Mtume kwamba fungeni mtakapouona mwezi na fungueni mtakapouona mwezi. Ulama wamekhtalifiana kwamba tuone mwezi kwenye nchi yetu au tuone mwezi sehemu yoyote. Ikhtilafu za ulama tusifane kama sisi ni vita. Ikhtilafu za wanavyoni tusifane kama sisi ni kama vile entertainment, kiburudisho. Mwenyezi Mungu atunusuru na vita hii kubwa inayokuja hapa mbele. Mwenyezi Mungu atujalie atufikishe Ramadhan. Ikhtilafu zetu tusitukanane katika masala ya miezi. Huo ndio wasia wangu wa leo. Mwenyezi Mungu atujalie khairi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.